Nimesikia hotuba ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, imejikita kwenye maeneo kadha wa kadha, na eneo mojawapo ambalo nimeona limegusa watu wengi sana na lina interest ya watu wengi sana ni kwenye sehemu ya miundombinu. Miundombinu ni eneo la kwanza kabisa ambalo nafikiri inabidi lipewe kipaumbele hata wakati wa maswali ya nyongeza, sio? Mheshimiwa Sanga alizungumza vizuri sana juu ya umuhimu wa serikali kuangalia kwa mapana yake eneo la uwekezaji hasa viwanja. Ni eneo muhimu na Mheshimiwa Rais alishatoa walkover ya kodi kwa maana ya majani bandia, lakini zoezi linaonekana kwa gumu kwa sababu ya maeneo mengine ambayo yanatakiwa kuwa sehemu ya mchakato wa kuweka majani bandia. Majani bandia ni sehemu ya mwisho. Kuna sehemu ya kwanza ambayo inabidi ifanyiwe kazi, inaonekana hilo eneo halikuguswa. Kwa hiyo kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri nimesikia akizungumzia serikali pia kuona namna ya kutoa gharama, kutoa kodi kwenye vitu vingine ambavyo vinaambatana na ule mchakato wa kuweka majani bandia ni jambo jema, lakini kutengeneza academy centers ni jambo lingine la msingi sana ambalo binafsi mimi nasema ndo la muhimu kati ya yaliyo mengi ya muhimu. Academy ndo inapelekea kutengeneza miundombinu ya kuzalisha vijana na kuwapa ujuzi sahihi pindi wanapokuwa waweze kuingia kwenye soko la ushindani, soko kubwa la dunia, kushindana na mataifa mengine yaliyoendelea. Kwa hiyo ni nzuri, ina mambo mengi mema, cha muhimu ni kwenye utekelezaji. Kama yakifanyiwa kazi, naamini kutakuwa na kitu cha ziada ambacho kitakuja kuongeza tija kwenye eneo letu la michezo. Lakini pia Mheshimiwa Mchengerwa katika kipindi kifupi amefanya mambo makubwa, ameithaminisha wizara na amethaminisha tasnia. Kwa hiyo ni jambo jema kabisa. Sisi kama wadau tupo tayari kwa ajili ya kusupport. Sukumo ni kwenye, unajua changamoto kubwa ni kwenye rasilimali, hasa rasilimali fedha. Na idea ya serikali kutengeneza mahusiano na private sector ni idea nzuri ambayo naona inaweza kasaidia hata huko kwenye mataifa yaliyoendelea. Hakuna initiative ya serikali ambayo ilifanikiwa kwa serikali peke yake kusimama wao kusimamia project iweze kufanikiwa. Wameshirikiana na wadau, wameshirikiana na private sectors, wameshirikiana na wafanyabiashara kwa ajili ya kuziendesha au kuzifanya zile project ziweze kufanyiwa kazi. Kwa hata sisi kwetu ni kutengeneza mazingira rafiki ya kufanya private sector kuwa sehemu ya kuimplement vision ya serikali. Serikali peke yake haiwezi kufanikisha mambo mengi ambayo wanataka yatokee. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa ni kuona namna gani wanaweza wakashirikiana na hizi asasi zisizokuwa za kiserikali ili kufanikisha hizi project, na bahati nzuri ni project ambazo ni commercial, ni za kibiashara. Kwa hiyo na wawekezaji wapo, wabia wapo. Kwa hiyo ni issue tu ya kuangalia kama kuna sehemu kuna ugumu kwenye sera za serikali au kwenye sheria, kuzitafutia uwepesi ili kuwaruhusu wawekezaji, kuruhusu private sector kuwa sehemu ya kuimplement vision ya serikali.